Kwa majina anaitwa Inaya Hussein, ni mzaliwa wa Pemba. Baba yangu akiwa ni Mswahili Mzalamu halisi, lakini mama yangu ni Mwarabu wa Pemba. Kwetu tulizaliwa watatu, mimi nikiwa wa mwisho na kaka zangu wawili, Aryan ambaye ndiyo mkubwa na Steve anamfuata. Familia yetu ilikuwa na uwezo mwanzo, lakini baba alikuja pata matatizo ambayo sikuwahi yajua, akafilisika. Hivyo tulikuwa tunaishi kwa nguvu ya kimgahawa kidogo cha baba na mama wanachouza sana kahawa na vitafunwa, pia chakula. Kaka yangu mkubwa Aryan alizamia meli akapotelea Ulaya. Tuko bila mawasiliano yoyote. Alisema maisha ya Zenji yamemshinda, ni magumu. Kaka yangu Sefu yeye alikuwa mvuvi tu mdogo mdogo, amejipangia kwake, anajitegemea. Mimi nilikuwa nasoma kipindi hiko. Baba yangu alikuwa ananihimiza sana kusoma nikiwa kama binti pekee aliyenipenda, nije niwe na kazi nzuri. Baba alikuwa ana ndoto nzuri juu yangu. Mie pia nilikuwa natia juhudi sana katika masomo yangu. Kwa maisha ya nyumbani yalikuwa nilijua sipati mahitaji muhimu kwangu kama ilivyopaswa, maana kila nikiomba nyumbani kitu sipewi, wala kitu kilichokuwa kinaniuma. Mama na baba walikuwa hawana uwezo huo, maana wenzangu wanapewa vitu wanavyovitaka kwao. Nilijitahidi kusoma hadi kidato cha tatu mwishoni. Wakati karibu naingia kidato cha nne, siku moja nilikuwa natoka school na rudi zangu nyumbani, nikakutana na kaka mmoja akiwa katika gari. Aliniita, sikusimama, nikaendelea kwenda. Akasisitiza kuniita, nikasimama kumsikiliza anataka nini huyu. Alikuwa ni kaka mweusi hivi, akajitambulisha kwa jina lake anaitwa Ruisi. Akasema ana shida gani? Mie nataka niwahi nyumbani. Akasema ana maongezi nyeti na mimi. Nikasema maongezi gani hayo tena nyeti? Akasema anaomba nimpe muda azungumze na mimi. Nikasema mie muda huo sina mbona. Akasema anaomba sana, ni mazungumzo mazuri tu, hana nia mbaya. Nikamcheki, alionyesha si wazenji huyu, lafudhi yake ni kama watu wa bara. Nilianza kuondoka nikiwa simjibu kitu, lakini alizidi nifata. Nilivyoona anikaribia nyumbani, naye bado alinifata. Nikamwambia kesho saa 11 nitamkuta aliponikuta leo. Akasema sawa, ila naomba niambie jina. Nikasema naitwa Inaya. Najua jina lako, nilikuuliza makusudi nikajua utanidanganya. Sasa sikia Inaya, usipokuja nitakuja hadi kwenu. Nilimshangaa. Akasema chukua hii nauli, sitaki upate shida. Nilishangaa. Alinipa noti za shilingi 10,000 mbili. Nikaogopa, japokuwa nilipokea. Huku moyoni mwangu nikafurahi, nishapata pesa na mahitaji madogo madogo. Aligeuza gari yake, kisha mie nikaenda nyumbani nikimtafakari huyu kaka, kuniona tu ananipa pesa na umaskini wetu. Kesho yake ilikuwa siku kuu, sikuenda shule na wazazi wangu walikuwa bize na shughuli yao. Mie nilisaidia kazi nyumbani, kisha saa 11 nikavaa hijabu yangu safi, nikaenda eneo la tukio. Nilivyofika tu nilikuta Louis kashafika kitambo sana ananisubiri. Alivyoniona akasema panda kwenye gari twende tukatembee. Nikapanda. Akasema nimefurahi sana Inaya, leo uko na mimi, maana nimemaliza sana mafuta sababu yako. Nikasema kwani wewe waishi wapi? Akasema ametokea Dar, yupo kwa ndugu yake hapa Zanzibar, kaja kutembea. Nikasema sawa.
Siku zote nilikuwa napata sana shida kuzogwa na wanaume wakinitaka kimapenzi. Nilikuwa najitahidi kukataa, lakini Luisi nilimkubali hadi kuingia garini kwake na bila kupapasa macho. Luisi alinizungusha sehemu mbalimbali huku akinisifia mimi mzuri sana. Anatamani siku moja nioe nikiwa sijavaa hijabu, maana hata shule nilikuwa navaa ushungi wangu maridadi sana. Nikasema uwezi niona Luisi, maana najisikia najistiri sana, ya atakaye nioa aje afaidi uzuri wangu. Luisi akasema ndio nitakaye kuoa, kwani hujui mpaka leo Inaya uvo mzuri hivyo, mimi naoa, nataka nikuoe, twende zetu tukaishi daa, nikupe raha za dunia. Daa kweli? Niliuliza. Akasema ndiyo daa, mimi nina kwangu kule, maana nafanya kazi kiwanda cha bia Serengeti na sijaoa. Nimekupenda sana tokea siku ya kwanza na kuona Inaya, naomba nipe nafasi nikuoe Inaya. Nikasema kazi yako kwenye bia sidhani kama wazazi wangu watakubali kabisa mimi kuolewa na mtu anayefanya kazi katika kampuni ya bia. Sisi ni Waislamu swafi. Luisi, haiwezekani. Luisi akasema Inaya, niangalie mimi na usisikilize mimi. Mapenzi ni ya watu wawili Inaya, tukikubaliana sisi wengine tutaelekeza. Nilikubali, nikubali Inaya, nitakupa dunia my love. Ona ninavyokupenda na sitaki kukuchezea mpenzi wangu. Ukikubali nitakupa kiasi chochote cha pesa utakacho. Pesa tena? Nilimwangalia Luisi nikasema naomba nipe muda nifikirie kisha nikupe jibu. Luisi akasema sawa mpenzi. Basi siku hiyo tulitembea, nilikunywa soda, nilikula ice cream na chipsi mishkaki, ili mradi raha tu. Nilirudishwa nyumbani mida ya saa 2 usiku. Hapo nipo na daftari nimetoka kusoma najifanya. Kabla sijashuka Luisi alinipiga bonge la denda. Dunia yote yangu raha. Alinipa na 10,000 nikafurahi mwenyewe. Niliendelea kuonana na Luisi huku nikiwa najua yeye ndiye mume wangu. Ananipa pesa kama 5,000 mara 10, basi nikaridhia. Siku moja nilidanganya nyumbani naenda kusoma Jumamosi asubuhi, nikaenda zangu kwa Luisi, akanizungusha maeneo kisha akanipeleka geto kwa rafiki yake. Muda tunaofika tulimkuta rafiki yake pale, lakini baada ya muda alitoka, nikabaki na Luisi wangu. Luisi alinishawishi kwa kunishikashika na kuninyonyanyonya baadhi ya maeneo, huku akiniambia maneno matamu. Alinichezea chuchu zangu huku akininyonyanyonya masikio, vitu vyote sikuwahi fanyiwa. Alinitekenya na kunitoa nguo zangu zote nazojistiri mie. Nimetulia tu tuli, yani kama anaingiza password katika simu ili ifunguke. Nilinong'ona, nilinogewa, nikafunguka, nikamwachia mwili wote, akanitoa nguo zote, nikabaki mtupu. Luisi akajipatia utamu huku mimi nikiwa ndiyo kwanza naanza mapenzi. Nilitiwa mno hiyo siku, yani mpaka nikaona dunia chungu. Sasa maumivu, maana hakujali kama ndiyo najifunza yeye, kakazana tu kusema bebi, utazoea tu, vumilia na hutumia.
Hakutumia kinga. Kuanzia siku hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mimi na Luisi sasa kuzama penzini. Nilimpenda mno, maana alinionyesha kujali na kunipenda sana. Penzi liliendelea kwa siri mno, sikuwahi mwambia hata shoga yangu Feti kuwa nimeshabanduliwa. Ilipita miezi miwili ndio nimeingia kidato cha nne tu, nilianza kupata kichefuchefu, kuchoka sana na vihoja, na hapo sikuona siku zangu. Nilijaliwa mawazo mengi. Siku moja nilishindwa enda shule kabisa, homa kali imenikamata. Baba akamwambia mama anipeleke hospitali. Nilipelekwa mimi nikiwa nimejawa hofu, maana sijaona siku. Basi nilipelekwa kwa daktari, akanichukua vipimo hadi cha mkojo. Majibu yakatoka, alipatiwa mama pekee, mimi sikupewa. Nilishangaa, mama tu akasema twende nyumbani mbwa wewe. Nikajua basi kishanuka, nafanyaje mzee, ataniua mama. Alinikamata hadi nyumbani, akamwita baba, akasema majibu ya mwanao haya hapa, siku nyingi na kuambia kabadilika huyu, anatiwa, unamtetea haya, mimba hii yako au? Aliongea mama. Sijui kama mnamjua Wapemba, matusi yamelala vinywani mwao, kuyamtamka sio kazi. Baba alishika karatasi lile kisha akanambia, Inaya, nini naona hapa, ushatiwa mimba wewe. Mimi nikakaa kimya. Mama akasema, jibu huko, mtoto mdogo unapenda mjanaume, ishakutolea puani, shenzi wewe. Baba na mama walinikamata wakaanza kunipiga huku wakitaka nitaje mwenye mimba, eti ili nimfunge. Wewe nani? Kasema yani mumfunge Luisi wangu, sitajali, ni mniue tu. Nikakataa, nikakataa, nikakataa. Nilipigwa mno, nilikazana kusema simjui, ni baharia. Baba alinifukuza nitoke nyumbani kwake, maana nimewatia aibu. Nilifunguliwa mlango, nikafungushiwa nguo katika mfuko wa rambo. Enzi hizo nikafukuzwa niende kwa aliyenipa mimba. Nilitoka moja kwa moja hadi geto alilokuwa ananipeleka Luisi, lakini sikumkuta Luisi, nilimkuta rafiki yake. Akauliza nini shida? Nikamsimulia yote nilivyomjinga. Akasema pole Shemu, ngoja nampigia simu. Shemu alitoka nje akaongea na simu, mie nikaenda jibana dirishani, nikasikia anasema kimenuka huku, kimenuka tena huku, jamaa yangu hukomi tu, kwa nini hutumii kinga na videnti da ili kutoa mimba ya denti, na huku tayari tena umeferi wapi wewe? Hapana, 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 sio Feti, lakini rafiki yangu kipenzi, maana mwenye mimba ni yule shombe shombe wako. Sepa urudi, yupo hapa kwao, kimeumana, wanakutafuta mbaya, usikute wamemfuatilia. Nitoka nje kwa hasira. Nilisikia yote uliyosema, yani ina maana Luisi alikuja Zenji sababu kumpa mimba mwanafunzi. Alimkimbia huko na Feti, kumbe anatembea naye Luisi. Sikuamini, lakini Ndiyo hivyo, nilimfata Abduli Shem, nikamnyang'anya simu, nikaanza ongea na Luisi. Nikasema, Luisi, naomba unifate tuondoke, mimi sijakutaja bebi. Luisi akasema, nasikia una mimba wewe. Nikasema ndiyo. Akasema ya nini? Nikasema swali gani hilo Luisi, akati unajua mimi nina wewe tu. Akasema sikia wewe malaya, unikome katafute baba wa huyo mtoto mwanaalamu wako. Da, sawa, unikome mshenzi mkubwa wewe, unataka nifungwe mimi? Anakata simu. Nikasema Abduli, wewe ni wa kunifanyia hivyo mimi? Akasema sikia wedemu, si ulishanitosa mimi ukahadaika na jamaa, sasa unalia nini? Shamzi, ulikuwa unajua mwanaume yule ndiyo kila kitu kwako, basi ushafeli, unamkumbatia. Basi maneno mengi yaliendelea, na nyinyi ni malaya tu kama malaya mwenzio feti. Bwana, unakuja wewe unagongwa na mwenzio aje naye anagongwa, atajuta malaya wewe. Ulijiona mzuri, si ndio? Kiko wapi? Nitayatangaza kote, watajua umepewa mimba. Abduli alinitakaga, nikakataa, nikasema unakosea sana Abduli, haya nini maisha tu. Akasema hebu toka kwangu, usinijazie nzi huku, huna jipya, lakini kama unataka na mimi nikutie tena, si unajua nina nyege wewe. Nilitaalika washikaji tukutie mande mara au kama vipi, toka hapa. Nilitoka huku nikilia, maana maneno yake ni ya kishenzi. Nilitembea nikiwa sina mwelekeo kabisa. Usiku ulinikuta nililala barazani kwa mtu, mvua ilininyeshea, nimejikaza tu hapo, nishatoka mtaa wa home kabisa. Nikiwa pale barazani nilishtuka namulikwa usoni, alikuwa baba mtu mzima hivi. Akasema, binti wafanya nini hapa? Nikaanza kulia, akaninyamazisha vile ni mtu mzima. Nikamsimulia nilijua atanionea huruma. Ni kweli yule baba aliona huruma, akaniingiza ndani, akasema nikaoge. Alinionyesha bafu, nikaenda kuoga. Alikuwa na nyumba kubwa tu, alinipa chumba kimoja. Nikiwa nishaoga sasa navaa, sikufunga mlango. Yule baba aliingia akakuta nipo uchi. Nilishtuka, nikaanza jificha. Akasema usiwe na wasiwasi, mimi sio mtu mbaya. Akanisogelea, akaanza nishikashika, akasema ana hamu, anaomba kidogo. Hapo nishamwambia mimi ni mjamzito, lakini hakuniacha. Alinilazimisha akavaa kinga, huku akisema anaweza kuwa mgonjwa wewe mtoto, uniue bure. Navaa kondom mbili, alivaa mbili kweli. Akanifanya alivyotaka, akanibaka. Alivyomaliza akasema kubali, baki na mimi sijaoa, uishi hapa. Nikasema sawa, huku nina yangu moyoni. Hamidu huyo baba ndivyo anavyoitwa. Alinifungia wiki nzima kwake akinibaka tu, maana nilikuwa sinjoi kabisa. Aliogopa kuniachia kitamtoroka. Wiki ya pili ilifika, mimi nabakwa tu kila siku. Siku moja baada ya kubakwa sana, mara nikaona damu nyingi. Nilimwambia Hamidu, akasema twende hospitali Tukatoka tukaenda. Tulivyofika tu, kitendo cha kushuka garini tu niliumwa kiuno, nikainama kujisikia, mara damu zilinitoka hatari kama bomba. Nilipelekwa emergency huku wakiniambia vya kufanya manesi na madokta. Nilitoka mabonge huku maumivu makali ya kiuno. Nilizimishwa, nikaja amka, naambiwa mimba imetoka. Sikujua nilie au nicheke, nilifurahi au nihuzunike, lakini siku zote uchungu wa mwanamke hupo pale pale. Nilihuzunika, nilijikuta naumia kupotea katoto. Nilikaa siku 3 hospitali nikiwa na Hamidu, kisha nikatoka kurudi kwa Hamidu. Sikumpenda Hamidu hata kidogo. Nilikuwa natamani kuondoka maana nimechoka Pemba. Nilianza kutafuta pesa niondoke toka utumwani kwa Hamidu. Baada ya wiki 3 nilimuibia pesa shilingi 100,000. Hamidu kipindi hiko ananiachia, nikapanda boti hadi Dar. Hapo simjui mtu na sipajui vizuri Dar. Nilipanga kutafuta kazi yoyote. Nilifika mapema nikaulizia Mbezi Beach. Niliambiwaga ndio kwa matajiri. Nikafika nikaanza gonga nyumba kwa nyumba kutafuta kazi za ndani. Kila nyumba nikakataliwa, wengine kwa kashfa eti nataka waume za wao. Nilichanganyikiwa, giza liliingia, nikalala pia. Wapi pesa hii inanitosha? Nilitoka Mbezi Beach nikaenda Sinza. Niliingia katika mgahawa mmoja wa bei nafuu, nikaagiza msosi, nikaanza kula wali nyama, nikalala mara du. Nikalala mara kuna dada mmoja bonge fulani hivi mweupe wa kujichubua aliingia akasalimia muuzaji kwa mbwembwe na kelele nyingi. Alionyesha wanafahamiana sana, wakaongea maneno yao huku wakicheka sana. Aliponiona akasema, ehe, we binti, mbona una sura nzuri hivyo? Ka mimi nilishangaa na nilistuka zile sifa. Akaendelea kusifia tu kama jini. Mimi nikacheka kwa aibu hapo, sikuwa na hijabu tena. Baba alinivua eti nadhalalisha dini, hivyo sikuvaa tena. Sikumjibu kitu, nilicheka. Akasema, we mama Pipi, umemuona huyu mteja wako kazuri? Mama Pipi akasema, nimekaona kweli, kako bomba, ningekuwa na mtoto wa kiume angemuoa. Bonge akasema, mpe baba Pipi, kanafaa kuwa bimdogo kuliko hiyo migumegume anayohangaika nayo nje huko. Mama Pipi muuza mgahawa akasema, namuonea huruma mtoto mdogo huyu, lile jipu uchungu litamuua bure. Tukacheka. Yule bonge akaagiza chakula, akasema, nipe kama kawa, nina haraka nawahi kutoka leo, pesa kesho. Mama Pipi akampakulia wali, nyama na maharage. Bonge akala haraka haraka, akasema, mama Pipi bai, nawahi kazini. Akanigeukia akasema, mtoto mzuri, nimekupenda kweli, bai. Nikasema nimekupenda pia dada mzuri. Akaondoka haraka haraka. Nikabaki na mama Pipi, nikamuuliza kuhusu dada Bonge, akasema anaishi nyuma hapo, ni mtu poa sana, Mnyakyusa wa Mbeya wa watu.
Nikasema kumbe ni jirani yako. Akasema ndiyo. Tukiwa tunaongea, maana nilikuwa chakula taratibu, dada Bonge aliita, Mama Pipi, naenda zangu mie kesho. Mama Pipi akasema sawa, kwa heri basi. Nilitoka haraka nje kumwangalia. Alikuwa amevaa top, lakini chini alikuwa na mtandio na kipochi. Sikujua anaenda kazini wapi. Nilitamani sana kumwambia shida yangu, lakini sikuweza. Nikarusi ndani, nikamsaidia Mama Pipi kutoa vyombo na kufuta meza. Mama Pipi akafurahi mwenyewe, kumbe nina lengo langu jambo. Nikamuuliza Mama Pipi, nikasema kwani dada Bonge anaitwa nani? Akasema anaitwa Gwanta. Nikasema amesema anaitwa nani? Nataka kesho nije nimsaidie kazi. Akasema nyuma ya hizo frame kuna nyumba tu, chumba cha kwanza ukiingia geti la bati hapo upenuni tu. Nikasema sawa basi. Nikizuga zuga kidogo nikatoka, nikazuga zunguka zunguka mida saa 3 nikarudi pale kwa dada Gwanta. Nilipoelekezwa nikakaa pale karibu usiku mzima nang'atwa na mbu tu. Wapangaji wengine nao hawakuwepo, maana kulikuwa na vyumba kama 4 hivi vilipitiwa na usingizi. Nilikuwa naamshwa na sauti ya Gwanta akisema, wewe mtoto, wewe sio yule kwa Mama Pipi? Nikasema ni mimi. Akasema mbona uko hapa muda huu? Unaitwa nani na unaishi wapi na unataka nini? Nikihuzunika nilikosa jibu, machozi yakanitoka. Gwanta akasema mbona unalia sasa? Niambie, labda naweza kukusaidia. Nikasema dada, mimi nina matatizo hapa, unaponiona sina pa kwenda. Akasema kwa nini, umefanya makosa gani ya jinai? Nikasema hapana dada. Akasema sasa kwa nini huna pa kwenda? Kwenu wapi? Nikaona haina haja ya kumficha, maana nataka msaada. Nikamsimulia kila kitu, nikamuonesha hadi kitambulisho cha shule, maana nilikuwa nacho katika kajibegi changu. Akasema pole sana mdogo wangu, umepitia magumu, yaani wanaume wabaya sana. Akasema sasa unataka nikusaidiaje? Nikasema dada, naomba niishi na wewe hapa, nitakusaidia kazi zozote hapa, usinilipe, naomba tu niwe naishi hapa. Gwanta akasema una uhakika unaoniambia ni kweli? Nikasema ndiyo. Akasema maana kama nikigundua umenidanganya nitakufanyia kitu mbaya sana. Nikapiga magoti nikasema dada, nina uhakika kabisa na ninachokuambia, sijazidisha wala kupunguza kitu hata kimoja. Akasema sawa. Akafungua mlango tukaingia ndani. Akasema unapaona kwangu hapa ni geto kwangu. Alikuwa ameweka godoro chini, ana jiko la mkaa na vyombo vichache na begi kubwa la nguo. Akasema mdogo wangu, mimi nahangaika maisha kwa sasa, ila nina sababu iliyonifanya niwe hivi, yani nimeanza maisha upya. Ipo siku nitakwambia, hivyo vumilia tu, hali ndiyo hii. Nikipata tutakula, nikikosa tutakula. Nikasema asante sana dada yangu, Mungu akubariki sana. Tulioga na dada Gwanta. Mwishowe akasema naomba tulale.
Maana nina usingizi sana. Tukalala. Mimi niliamka mapema zaidi yake. Niliamka saa 3 asubuhi. Nikafanya usafi, nikaangaza angaza mazingira, nikaona mabafu na vyoo, nikasafisha na nikafagia uwanja wote. Nilikuwa na pesa mie kiasi, nikaenda kununua mkaa, mkate pia na mchele, mafuta na viungo pia na samaki na sukari. Nikarudi nyumbani, nikatoa jiko nje, nikapika chai, nikatia katika chupa, kisha nikaanza kupika chakula cha mchana. Dagwanta aliamka mida ya saa 7 hivi, akakuta chakula tayari. Alishangaa akasema, wewe mtoto umepata wapi pesa za vyakula? Nikasema nilimuibia yule mbaba niliyokuambia Zanzibar, hivyo nilikuwa na kaakiba dada tule. Akasema asante mdogo wangu. Nilimpelekea maji bafuni, nikamwambia dada akaoge. Akasema Inaya mdogo wangu, mimi nataka tuishi kama mtu na dada yake, sio na mfanyakazi wake. Naomba usiwe unaniwekea maji bafuni. Sawa. Nikasema sio mbaya dada, nimezoea nyumbani. Akasema haya. Alioga akataja, tukala, tukapiga sana stori. Siku hiyo hakutoka, japo alikuwa bize na simu. Mida ya saa 2 usiku Dagwanta alioga akaja jifukiza udi akiwa mtupu na shuka, akajipaka mafuta ya kunukia, akavaa shanga zake kiunoni, hakuvaa chupi, akavaa sketi tu fupi na kitopu, na alivyoumbika alikuwa amevaa kimitego mitego haswa, akavaa vikuku na kujilemba mno, akajifunga mtandio kwa nje, kisha akasema, sasa mdogo wangu, mimi naenda zangu kazini, funga mlango, nikirudi nitakugongea, si hauna simu? Nikasema sawa. Akaondoka zake, mimi nikaguna tu, anafanya kazi gani? Niliwaza nikajikuta nayaacha kama yalivyo. Cha msingi amenipokea vizuri. Nililala zangu siku hiyo. Dagwanta hakurudi mpaka asubuhi mida ya saa 2, akanikuta napika chai, nishamaliza kazi zote za ndani. Nikamsalimia na nikamwambia pole sana na kazi dada. Akasema asante mdogo wangu, kweli leo nahitaji hiyo pole. Akanipa pesa 50,000 akasema kanunue vitu vinavyohitajika humu ndani kama chakula na nini nini nini, usisahau mkaa, bajeti ipo, pesa ndogo. Unasikia mdogo wangu? Nikasema sawa. Nikamkaribisha chai, akasema ameshiba, akaingia katika godoro, maana kitanda hakuna, akalala zake. Mie kama kawaida nilifanya nilichotumwa. Nilitoka nyumbani hadi kwa mama Pipi. Nilimuuliza mama Pipi, soko lipo wapi? Akanielekeza. Nikasema sawa. Nikanunua vitu mbalimbali, nikaongeza na akiba kangu, nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea hivyo na dada Gwanta anaenda kazini usiku akiwa nusu mtupu, na sikuwahi uliza kazi gani anafanya, maana nishahisi kabisa anajiuza. Kuna siku anarudi na hela, siku nyingine mkavu. Nilimheshimu na kumpenda sana, maana alinichukulia kama mdogo wake kabisa. Alinijali na kunishauri sana kuhusu wanaume na tabia zao chafu na maisha kwa ujumla. Dada Gwanta alinipeleka kwa uongozi wa anapoishi, akanitambulisha kama mdogo wake, hivyo alifahamika.
Miezi 4 ilipita nipo tu kwa dada. Siku moja mchana tulitoka, aliniambia twende Kariakoo kununua nguo. Tukaenda. Baada ya kununua zake akaninunulia na mimi, japo mie nilipenda nguo za kujistiri kadogo. Tulimaliza tukaanza safari ya kurudi nyumbani sasa. Wakati tunakaribia daladala, Dagwanta alipigiwa simu na mtu akaanza ongea naye, mara akasema haya twaja. Akakata simu afu akaniambia hebu twende kwanza mahali tukale. Nikasema sawa, simie bendera fata upepo, sina maswali. Tukafika baa moja hipo Kariakoo, hapo hapo tukakaa. Dagwanta akaagiza ugali kuku, akaniambia na mimi niagize ninachotaka. Nikasema wali nyama, akasema wa agiza chakula unachotamani kula, usione huruma, sio mimi nayelipa. Kuna rafiki yangu katuona akasema tuje tule na ana pesa, utamuona tu atakuja sasa hivi. Agiza hata chipsi kuku na bia kama unataka. Nikasema sawa, lakini mimi sinywi bia, nitakunywa na soda tu. Akasema kunywa juisi kubwa, ikibaki tutabeba nyumbani. Nikasema sawa dada. Basi nikaagiza pia. Baada ya muda vikaletwa, tukakaa tukala, mie chipsi kuku na juisi, Dagwanta anakula ugali kuku na Safari Lager zake baridi. Mara akaja mbaba mmoja mtu mzima tu, akavuta kiti akakaa na sister pale. Dagwanta akamsalimia eti mambo. Nilishangaa maana alikuwa mtu mzima tena anaonekana wa heshima, maana ana suti nzito. Akaitikia akasema poa ji igi niambie. Alimuita hivyo Dagwanta. Mimi nikasalimia shikamoo. Yule baba hakujibu, akasema tu hujambo mtoto. Nikasema si jambo. Basi nikaendelea kula huku yeye akiwa anapiga stori. Dagwanta wanaongea, mimi hata sikuwa na la kuongea, nikawa nawasikiliza tu. Tulikaa pale masaa kama mawili hivyo. Gwanta hakunywa tu bia zake, kisha yule baba akaaga anaenda kazini, akampa Dagwanta pesa, akaniaga na mimi, kisha akaondoka zake. Dagwanta alibadilisha bia zile akachukua za kubeba, tukaenda nyumbani. Wiki ilipita, Dagwanta kama kawaida anaondoka usiku na kurudi usiku wa manane, lakini inaonyesha pesa alikuwa hapati, maana tulikuwa tunaishi kwa shida mno. Mlo mmoja tu mihogo au kukopa kwa mama pipi chakula. Siku moja alipigiwa simu mchana akiwa na mimi, akatoka nje akaenda nje kuongea na simu. Aliongea kwa muda mrefu, kisha akarudi akasema, mdogo wangu, wewe ni kama mdogo wangu aliyopo kijijini huko Tukuyu, anasoma huko, hivyo nakupenda sana, sipendi kukufanyia kitu kibaya, maana nahisi hata mdogo wangu au mwanangu atakuja fanyiwa. Mimi dada yako naishi kimjini, kazi yangu na maamuzi ya maisha yangu niliamua mwenyewe, sipendi kukupangia wewe. Mimi sikuelewa kwa nini anasema hivyo, nikawa namsikiliza kwa makini. Akasema, Inaya, unanielewa? Nikasema ndiyo dada. Akasema, mimi nilikuwa na kuhusia kuhusu wanaume na tabia zao, sababu Nimepitia magumu sana, sipendi mtu yoyote apitie. Mdogo wangu, wewe umetulia sana tokea umefika, umejitunza sana, unakataa wanaume mno. Napata wakati mgumu sana kukuambia mtu anapokutuma kwako, maana naona kabisa wewe ni mdogo. Nikasema kuna nini dada? Akasema unakumbuka yule baba tulokuwa naye Kariakoo? Nikasema ndiyo. Akasema ananisumbua sana, anakutaka. Nimemkatalia na kumwambia wewe mdogo, una miaka 17, unatimiza mwaka huu, lakini ananisumbua hadi ananitukana. Mimi nikasema yule si ni mtu mzima sana jamani dada. Akasema ndiyo. Namshangaa, yani pesa zake ndio zinamfanya ajione mzee. Sasa mdogo wangu, umetaka nikupeleke ofisini kwake mida saa 11 jioni, naomba twende ukamkatae pale pale mwenyewe, sawa? Nikasema sawa dada, basi ngoja nikatoe pesa, maana ametuma nauli nipitie na kwa mama pipi nipunguze deni. Nikasema sawa. Alivyotoka dada tu akaja mama mmoja hivi, naye kajichubua sana. Nilikuwa tu nje, akauliza akasema, Gwanta yuko wapi? Nikasema shikamoo, hayupo, ametoka. Akasema akija mwambie anione, nimechoka kumsubiria. Nikasema sawa, nitamwambia. Nikasema we unavyoniona unaniona kama nani? Unafikiri mnakaa kaa tu hapa, nyumba kajenga baba yenu hii? Mwambie. Nilijua tu ni mama mwenye nyumba. Nikakumbuka dada alivyonifufulia, nikajua kabisa atakuwa anadaiwa kodi, maana alikuja kishali. Dada alivyorudi nikampa ujumbe, akasema nitamtafuta. Basi tulikaa pale home. Dada alikuja na chips mayai na soda, tukanywa jioni, tukajiandaa kwenda kwa huyo mbaba alikuwa anajiita Mr. Dom. Tulichukua bajaji hadi ofisini kwake Kariakoo. Hatukukuta sekretari maana alikuwa jioni, sio muda wa kazi. Aliongea na dada kisha akasema, Gigi, wewe nenda kule mahali basi kaweke oda kabisa ya chakula, mwache Inaya hapa anisubiri nimalize kusoma soma na kuja naye. Gwanta akaniangalia akasema, Inaya utakuwa sawa? Nikamwambia ndio, nitakuwa sawa. Nilijibu nikiamini Dom hawezi nifanya kitu maana tupo ofisini. Da, aliondoka, mimi nikabaki. Yani kitendo cha dada kuondoka tu, Mr. Dom alianza nihoji maswali kuhusu mimi. Nikamweleza kuwa mimi ni mdogo wa G. Sikutaka kufunguka mengi sana, nilijua namtosa. Mara akatoka katika kiti chake akanifata kwenye sofa. Mara ofisi yake ilikuwa na sofa, akakaa jirani, akaanza niambia, mimi nakupenda sana wewe mtoto, nataka niwe na wewe nikupe maisha mazuri sana. Gigi anakubania sana, akati yeye anakula vichwa tu, naomba nikubali, nitakupa maisha mazuri sana. Alikuwa anaongea huku ananishikashika, mimi sikupenda, nikamwambia naomba niache tafadhali. Nikasema mimi nakuheshimu sana kama baba yangu, sasa unavyoniambia sikuelewi hivi, unione kama mimi mdogo, naomba niheshimu, sitaki. Nilikasirika sana. Mr. Dom Akasema, Inaya, mimi japo mkubwa sana kwako, ila nina moyo, nimekupenda sana, naomba nikubalie na kuahidi huyo hutojuta, njoo basi karibu yangu. Akanishika tena akaanza ninyonya nyonya mwili, mimi namsukuma, ameniganda tu. Anasema naomba unipe hata kimoja hapo, mtoto mzuri, nitakupa pesa nyingi sana. Aliongea huku ananishikashika na kuzidi kuninyonya nyonya. Nikasema niache, sitaki, nitapiga kelele mimi. Akasema Inaya, tuko peke yetu katika ghorofa hili, unafikiri nani atasikia? Nikasema tuliona kuna ofisi ipo wazi wakati tunakuja, watasikia tu. Nilidanganya. Akaniacha akasema nakuchukia, sikutaki na kamwe siwezi kuwa na mtu mzima kama wewe. Nikatoka nje nikiwa nimekasirika. Niliona kinyaa sana kunishikashika vile. Sasa nimetoka sina mia na sina simu, hata kutafuta dada G siwezi. Nikawaza, nikashuka hadi kwa mlinzi nikamwomba simu, maana namba ya dada G najua. Nikampigia akasema chukua boda njoo nilipo. Akanielekeza nikafika sawa hivyo, nikamkuta kaagiza nyama choma, kuku, ndiyo alitumwa na Domu. Tukala pale pale. Domu hakuja, ila alishamlalamikia dada. Tulirudi nyumbani, dada hakukaa sana, akaenda kazini kwake. Cha ajabu siku hiyo karudi, siku hiyo hakurudi kabisa. Sikustuka, nikajua atarudi tu, lakini jioni iliingia, hatimaye usiku ukafika. Siku ya pili ikakatika. Dada yupo wapi? Kulivyokucha nikaenda piga simu kwa mama Pipi, lakini hakuwa anapatikana. Nilichanganyikiwa, sijui nianzie wapi, maana sijui hata anapoendaga ni wapi. Nilirudi nyumbani nikakuta yule mama mwenye nyumba sasa yupo na watu wawili anatukana. Alivyoniona akasema, ehe, bora hiki kipaka kimekuja, fungua mlango, tuweni vitu vyenu, washenzi wakubwa, siwataki hapa, hameni. Mnafikiri nyumba naijenga kwa misaada hii? Hamlipi hata kodi, mnaishi tu nyumbani kama baba yenu. Nikasema mama, samahani, dada amepata matatizo, hajarudi tokea juzi. Akasema sijali mimi usanii wenu, fungua mlango ko. Kabla sijafungua, wale wa mama wengine wawili wakachukua funguo kwangu kwa nguvu, wakafungua. Walivyoingia wakaanza kucheka, etuli hakuna kitu ndani. Walichukua godoro letu wakatupa nje na vyombo vyote wakaweka nje. Mama mwenye nyumba akafunga na kufuli lake akaondoka, huku wanachamba na wale wenzie walikaa pale, sijui cha kufanya. Dada G alipo, nilijikuta ninalia, nilichanganyikiwa, sikujua cha kufanya, niliishia kulia tu. Mpangaji mmoja ni mkaka akaja akanikuta nje akasema, Inaya, nini shida? Nikamwambia dada hapatikani, hajarudi tu na nafukuzwa, sijui kwa kuanzia ni wapi. Akasema pole sana, Gwanta naye kapatwa na nini? Nikasema sijui hata kapatwa na nini, mimi hapatikani dada yangu. Yule kaka akasema hebu tusaidiane kubeba hivi vitu kwanza tuingize kwangu.
Nisije nyeshewa hapa, kisha tutatafakari nini cha kufanya. Nikasema sawa, asante sana. Tukasaidiana kubeba vitu tukamaliza. Yule kaka alikuwa na vyombo vitatu tu. Tulivyomaliza tukakaa sebuleni kwake. Akasema, Inaya, pole, usilie, umekula lakini? Nikasema hapana. Akasema kuna chakula hapo nilipika, pasha afu ule kipo jikoni hapo, nenda. Nikasema sawa, asante. Nilienda nikakuta na kapika wali nyama, nikapasha, nikapakua na chake nikamwandalia, tukala. Akasema, Inaya, nakupenda sana, natamani nikuoe, lakini umekuwa mchoyo sana, unahisi nataka kukuchezea. Ona unavyopata shida. Mimi sina pesa nyingi, lakini siwezi shindwa kuhangaika nikakutunza wewe. Mimi nikasema, Khalidi, samahani kama nitakukwaza, lakini nafikiria huo sio muda wa kuongea haya. Mimi nina matatizo, dada yangu sijui alipo, sijui kama yupo salama na au anaumwa, sijui kitu. Naomba sana nisaidie tumpate kwanza. Khalidi akasema kweli nimekosea, naomba nisamehe. Basi tukimaliza kula twende kituo cha polisi kisha hospitali, labda tutampata. Nikasema sawa. Tulikula, tukaosha vyombo haraka haraka, tukatoka. Tulifika nje ya geti, nikamwona dada anakuja, ameumia sana, ameshindwa hata kutembea vizuri. Tulimkimbilia Tagwanta, alikuwa amevimba sehemu nyingi mwilini, amekuwa mweusi, amevilia damu na ule mkorogo. Basi amekuwa anatisha, sijui nini kilimpata. Tulimshikilia hadi nyumbani mpaka Khalidi dada analia tu, akasema mbona unaenda huko na sio kwetu? Nikasema dada, twende kwanza ukapumzike. Hakuuliza tena, akaingia ndani. Nilibandika maji ya moto na chumvi, nikamkandakanda maeneo ambayo kwa maelekezo ya Khalidi. Kisha Khalidi alifuata dawa na ya maumivu, akaja akampa dada G, akanywa, akalala kwenye kochi. Tulimwacha muda mrefu hadi alipoamka mwenyewe, lakini alikuwa ana dalili zote za homa. Khalidi alimnunulia dawa za homa, tukampa, akalala tena, maana hata kula alishindwa. Tulilala pale sebuleni kwa Khalidi hadi kesho yake, lakini hali ya dada bado haikuwa nzuri. Niliogopa sana na hatukuwa na pesa kabisa. Nikiwa nawaza, mama mwenye nyumba alikuja akaanza muita Khalidi kwa fujo. Khalidi alitoka mama kwenye nyumba alimfokea sana, anawaikaje watu kwake aliowafukuza, hataki hata kutuona kwanza, atatudai, bado anahitaji vitu ashikilie. Khalidi alijitahidi kujitetea, lakini Anna alikuwa kama mbogo, akitaka tumlipe kodi yake ya miezi 4 iliyopita na tuondoke. Khalidi alibishana naye, lakini mama mwenye nyumba akasema atamuita polisi kuwa anafuga makahaba na atamhamisha kwake. Niliumia sana, nikaangalia dada huku anaumwa mno, anatetemeka, hata kuongea haongei wala nini. Maskini anahitaji kwenda hospitalini. Nikawaza sana, nikaona basi liwalo na liwe. Nilichukua simu ya dada, maana alikuwa nayo ila ilizima chaji. Nikachukua chaja ya Khalidi Nikaiweka ikapata moto kidogo, nikawasha, nikatafuta namba ya Mr. Dom, nikaikuta, nikaipigia, nikajitambulisha haraka haraka ni Inaya. Nikasema naomba tuonane. Akasema nipo ofisini, njoo jioni. Nikasema naomba nije sasa hivi, nina shida. Akasema kuna nini? Nikasema nataka tu kuonana na wewe. Akasema upo wapi? Nikasema nipo kwetu. Akasema haya, chukua taksi uje. Nikasema sawa. Niliingia bafuni, nikaoga, nikavaa, nikamwaga dada kuwa nakuja naenda tafuta dawa. Dada akajibu kwa kichwa. Nikamwaga na Halidi pia kuwa kuna ndugu yangu naenda muomba msaada wa nyumba ya kuishi. Akasema poa. Nikamuomba amwangalie dada yangu. Nilitoka nikachukua hiyo taksi hapo, hata mia sina, hadi ofisini kwa Mr. Dom. Ilikuwa mida ya saa 6 mchana hivi. Nipo na kitochi cha dada. Nikampigia Mr. Dom, akasema mwambie mlinzi atamlipa huyo wa taksi, wewe njoo juu. Nikasema sawa. Nilishuka nikamwambia mlinzi, akaenda kumalizana na mwenye taksi. Mimi nikapandisha, nikamkuta sekretari wa Dom, na ni mama mtu mzima na mwenzie. Nikamsalimia kisha nikasema samahani, naomba kuonana na mwanasheria. Niliongea hivyo ili wajue nina shida ya kisheria, maana walikuwa wananiangalia kuidadisi hivi. Nikiwa najieleza, simu ya sekretari ya mezani iliita, akapokea. Nikasikia akasema ndiyo amefika hapa, sawa boss. Yule mama akaniangalia akasema pita nenda. Akasema asante. Nikawaacha kama wananijadili mie huyo ofisini kwa Dom. Nilivyofika nikakaa kwenye sofa nikaanza kulia. Dom akaja akasema kuna nini? Mbona unanitisha? Nikamwambia, nikamkumbatia, nikasema nisamee, nilikukataa, lakini kikweli mimi pia nakupenda sana Dom, nisamee sana mwenzio. Dom akacheka akasema usijali baby, nilijua unaogopa tu, ndo maana nilikuwa muda wa kukufikiria. Usijali, nimekusamee mpenzi, usijali, nikuandalie jicho legelege. Nikasema asante baby. Akasogeza mdomo wake kwangu akanibusu. Sikuzuia hapo, akili yangu inaweza imtoaje pesa? Nikamwambie dada, na sikutaka ajue kuwa nimekuja sababu nina shida. Tukatabasamu pale, naona kinyaa, lakini sina namna. Akasema baby, umenimisi, ebu nishike uone. Akaniweka mkono wangu kwenye suruali yake, kweli imesimama. Akasema kwa hiyo tunafanyaje? Nikasema sijui wewe. Akasema nipe hata kidogo basi. Nikasema wakiingia wale masekretari. Akasema subiri. Akaenda mezani kwake akanyanyua simu akapiga, akasema sitaki mtu aingie sasa hivi, kuna kesi nyeti sana ya huyu mtoto naisikiliza, nataka nimsaidie. Afu akatoka na simu, alifunga mlango kwa ndani, kisha akaja kwenye kochi akanitoa nguo, naye akatoa suruali yake tu, akachukua kinga kwenye drawer yake, akaniambia nishike meza. Nikafanya alivyosema. Mr. Dom alinifanya pale ofisini. Uzuri hachelewi sana kufika. Akamaliza tukalala kwenye sofa. Alikuwa amechoka, akanisifia sana, akasema baby, asante sana, najua umekuwa mpenzi wangu rasmi sasa. Nikasema asante baby, nimeenjoy, unajua Unanijulia sana. Nilimdanganya. Hakuna kitu kabisa. Hakunibusu. Akasema bebi, basi naomba tuonane kesho, maana leo nina issue usiku, kesho kuna kesi kubwa sana. Nikasema sawa. Akanyanyuka akavaa suruali yake akanivalisha na mie, maana nilijifanya nimechoka kwa wazi. Akaenda kwenye drawer yake akatoa pesa, ilikuwa nyingi. Nikaushukuru, nikaondoka. Nilipofika wale masekretari waliniangalia kwa macho ya ajabu, lakini sikujali, nilishapata chango huyo. Nikachukua boda niwahi, nikamchukua dada na bajaji hadi hospitali. Wakawa wanataka kibali cha polisi, nikampa 10,000. Daktari akaanza kumtibu dada na alilazwa akapata matibabu. Kesho yake Dom alipiga simu, alimwambia siwezi kuja, dada yangu anaumwa amelazwa. Akasema he, lini tena? Nikasema jana nilivyorudi nikakuta amezidiwa, nilimdanganya. Akasema pole sana baby, hospitali gani? Nikamwambia. Akasema nakuja. Akasema sawa, lakini baby naomba usijue mahusiano yetu da, naomba asijue mahusiano yetu. Domo akasema sawa mpenzi, usijali. Basi akaja Domo akamuona dada akampa na pesa ya matibabu, kisha akaondoka. Dada akaniuliza kajuaje? Nikasema simu yako iliita, nikapokea, kumbe ni yeye. Nikasema umelazwa. Dada akasema bora ulimwambia, amenipa pesa hizi hapa, chukua. Nikasema zitunze tu dada. Akasema wewe ndio unahangaika, najua hizi zitatusaidia. Nilipokea. Tulikaa siku 4 hospitali na Dom alikuwa anakuja kila siku. Mimi namlilia timing tu kumwambia tumefukuzwa kodi hiyo siku ya 4. Dokta aliniambia mchana atamruhusu dada akimaliza dawa. Nikasema sawa. Nikampigia Dom huku nikilia. Akasema nini baby? Nikasema tumefukuzwa kodi na mwenye nyumba hivi. Dokta akasema anamtoa dada mchana, hatuna pa kwenda, vyombo vimetupwa nje na vimeibiwa. Akasema uko wapi? Nikasema hospitali. Akasema nimebanwa kidogo, sasa mkitoka basi muende hoteli. Nikasema sawa. Akasema hii simu ni inapokea pesa? Nikasema ndio. Akasema anakutumia pesa. Nikasema sawa, asante baby. Akasema poa. Nikasema asante baby. Basi tukaangana